Kwa maana hiyo unataka na mimi niwe kama askari wa Zanzibar, si ndivyo?
Ndio, kwenye magari unakaa, unakwenda zako labda airport, unakwenda sehemu yoyote kwenye magari unaendelesha mwenyewe uko taratibu tu, unamwambia mtu bana njoo mwenyewe kituoni.
Basi shehe wangu nitakuja kukuona.
Uje kuniona mimi naenda hospitali baba yangu, naenda polisi, njoo uje kunitoa huku sio pa kuona. Unaona Masalia kwa mama yangu.
Nashangaa kuona wewe umekuja kumchukua mtoto wangu wakati mke wangu ndo aloniletea. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini uje wewe na sio yeye.
Shemeji, ukweli nimekuja kumchukua mtoto kwa sababu rafiki yangu nimeongea naye na akanielekeza hali halisi kuwa amekuletea huyo mtoto. Kwa hiyo nikamshauri mambo mengi sana kuhusu ile jambo ambalo amelifanya sio vizuri kuletea mtoto. Na ukiangalia unaishi na mke mkubwa. Huyo mke mkubwa hajui kama una mwanamke mwingine. Kwa hiyo nikamshauri kuhusu hilo jambo. Nikamwelekeza aje akwambie ongee na mke mkubwa, umwambie kuwa una mke mwingine mdogo, sawa? Baada ya kumpa ushauri, kwa kweli alijisikia aibu sana kuja hapa kumchukua mtoto, lakini ameshanielewa na kweli amemwingia akilini.
Mimi nikushukuru sana shemeji yangu, kwanza kuweza kuongea na mwanamke mwenzio na kuweza kumpa maneno ya busara, na nyinyi ushoga wenu ni wa muda mrefu, kwa nafurahi kuona kwamba mashoga mmekaa mmeongea vizuri, wewe na shoga yako, na ameweza kukuelewa katika hili.
Da, ndio hivyo rafiki yangu, hapa ninavyokuambia sielewi. Kaja kachukuliwa kapelekwa kituo cha polisi. Tunawaza hapa kwenda kumfuata huko polisi kuangalia nifanyaje ile niweze kumtoa.
Pole sana ndugu yangu kwa mtihani uliopitia. Alafu unaonaje ukamwita mwanaume akusaidie kwenye kesi yako, maana peke yako hautaweza kwenda kumtoa kituoni.
Hapana rafiki yangu, kwa nini nimtafute mwanaume aende akamtoe? Hata sisi wanawake tuna dhamana kwenda kumtoa mtu polisi. Mfano kama wewe ulienda kumtoa kaka yako ndani na ukampea dhamana akatoka, kwani wewe ni wa kiume?
Haikuwa rahisi kama unavyofikiria wewe. Yaani nimehangaika sana kwenda kumtoa kakaangu. Yaani hata hivyo sijaweza kumtoa peke yangu. Nimemwita mume wangu ndo tukaenda kumtoa siku ya pili yake.
Hebu ngoja kwanza nikamwangalie huko, tutajua tutakachokifanya huko mbeleni, kwa sababu sasa hivi akili yenyewe imesha freeze. Unajua sisi wanawake huwa tunajiweka nyuma sana kwenye matatizo kama haya na kujiona kwamba sisi hatuwezi, angalia tunaweza. Hakuna sehemu imeandikwa mwanamke hawezi mshikia mtu dhamana, hawezi mtoa mtu ndani. Hakuna sehemu kama hiyo. Inabidi tuwe tuna umoja.
Basi sawa, nimekuelewa.
Inshallah, ngoja mimi niende huko.
Lakini kuhusu swala la kukupa mtoto, naomba uniache mimi nitampeleka mwenyewe.
Hapana shemeji, hadi nimekuja hapa kumfuata mtoto, ina maana shoga yangu hayupo, kaenda kwa mama mdogo. Kaniomba nije nimfuate, atamkuta kwangu. Kwa hata ukisema uende kule hautomkuta, hayupo.
Ah, okay. Basi sawa, mimi ninakukabidhi mtoto huyu uende naye, lakini mwambie mke wangu kwamba nampenda sana, asione kwamba nimekaa huku akajisikia vibaya. Na lengo langu ni wakutanishe ili wajuane, ili kote kote niwe natenda haki. Nitakapolala huku siku moja na kuja na kwa mke mkubwa na lala siku moja. Kwa mwambie mke wangu nampenda, ndio maana nikatoa mahali nikaja kumuoa. Kwa mwambie mimi nampenda sana na kazia. Mwambie mke wangu Munira mimi nampenda sana. Lakini naona ni muda wa swala. Ningekupa kisa kidogo shemeji yangu.
Hai shemeji wewe naye. Jamani.
Mustafa.
Mwanangu.
Mustafa.
Mwambie baba bye.
Mwage baba. Bye.
Ndugu yangu, naona mtoto wenu umemfanya kama mpira. Maana kila mchezaji anayevaa njumu lazima amchezee.
Unamaanisha nini Anuari?
Ninachokimaanisha ni kwamba mpira mmoja unagombaniwa zaidi ya watu 21 uwanjani. Na hiko ndicho kinachotokea kwa mtoto wako. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hata siku 30 hazijaisha, tayari ana ndoa mbili. Huku ni kuto kuijua dini. Na hili swala linaumiza, kwa maana mtaani kwako pale kote majirani wote wanazungumzia juu ya swala la mdogo wako. Hili swala litawatia aibu na litawafedhehesha.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja Anuari.
Maputo yametengenezwa kwa ajili ya mapambo. Yaani waliotengeneza maputo wameyaweka kwa ajili ya mapambo. Ila sasa sisi tunajiongeza kwa kuyanunua na kuwapa watoto wetu wanayachezea. Ikiwa hapo wakiyachezea yale maputo watoto, kuna nyasi nyingine hazilingani kabisa na lile puto. Yaani haziendani na lile puto. Likigusa kwenye puto lazima lipasuke. Kwa hatimaye kwamba umenunua puto kwa kuja kupata hasara. Kwa sababu gani? Si imetengenezwa kwa ajili hiyo.
Ah, shemeji yangu, mbona unatoka huku unaonekana uso wako sio wa bashasha, unaonekana kama umenuna na hata mwendo wako unaonekana unatembea high speed. Sasa niambie shemeji yangu, what the happened to you?
Shemeji yangu na matatizo. Mume wangu kakamatwa na polisi. Walikuja kumchukua nyumbani. Hivi ninavyokuambia ndo naenda huko polisi kuangalia na mtoaje. Japo sijui kama nitaweza kumtoa, lakini ngoja nikajua hatima yake huko mbele.
Ah, pole sana shemeji yangu. Lakini unajua bwana Chumvi, da, sijui kwa nini kwa kweli ashauriki hata kidogo. Mimi haya niliyajua tu kwamba yatatokea. Ndio maana nilikuwa najitahidi kumshauri, nilikuwa najitahidi kumnasihi, lakini Chumvi anachojishauri ndicho hiko hiko. Ila sishangai kwa sababu anasema kila penye msaada kuna wakati panaweza pakashindwa kukusaidia. Ila twende tukajue tunamsaidiaje. Na kazia, ujue vijana wa leo wameishi katika maisha ambayo mtu akishapiga shortcut na kuluhuwallahu ya tafsiri wanajiona tayari wamemaliza na wao washakuwa mashehe. Hivyo twende tukamsaidie.
Twende shemeji.
Na pia kuna msemo wa henga waliutengeneza. Sisi tunaitwa walimwengu. Na maanisha sisi binadamu ni walimwengu. Lakini sisi walimwengu tunaishi kwenye ulimwengu. Sasa sidhani kama kwa akili yako timamu ukikaa ukifikiria unaweza ukapata jibu kwamba ulimwengu ni nini, walimwengu ni wakina nani.
Ah, unamaanisha nini?
Wewe leo hii unanicheka mimi, mwanangu ameolewa ndoa mbili katika mwezi huu wa Ramadhani ikiwa bado haujaisha. Lakini hapo umeshasahau kwamba dada yako anaishi na mtu kimada, hajaolewa, na ni ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na haitoshi anaishi naye yuko nje ya maadili, ni mvuta bangi, sawa, ni mtu ambaye anatumia mihadarati ya kila aina. Je, kati ya mimi na wewe ni nani wa kumcheka mwenzie?
Hilo nalo neno. Unajua bwana Chendu, huyo huyo ambaye aliyevunja ndoa ya mtoto wako ndio huyo huyo leo anaishi na mdogo wangu. Kwa mimi naona hapa hakuna haja ya kuchekana.
We dogo, utasema ukweli au ndio mpaka upewe adhabu afu ndio useme? We ni mtoto mdogo sana.
Sasa ukweli upi mimi niseme wakati ukweli wenyewe shaelekeza ndio huo.
Ah, yani unamaanisha kwamba ulichokisema ndio ukweli wenyewe.
Mimi mtanipiga mtaniua, lakini mimi ndio shaambia ndio hivyo.
Ah, okay, sasa sisi hatukuui. Wala sisi hatupigagi watoto wadogo. Ushai kujipiga?
Sasa hapa ndio ushawahi kuona wapi mtu anajipiga?
Ushai kujipa adhabu?
Sijawahi.
Ushai kujichukia?
Nitawezaje sasa kujichukia?
Sasa mimi nakupa haya maelezo na uyafuate. Utajipiga mwenyewe, utajipa adhabu mwenyewe na utajichukia mwenyewe. Alafu mwisho wa siku utasema ukweli tu. Sawa sawa. Unaona hayo mawe? Unabeba moja moja unalileta hapa. Na yakifika hapa, iwapo hutosema tena unayarudisha kule. Yaani wewe mpaka useme ukweli. Haya, tunaanza. Anza. Twende hapo kichura, unachukua jiwe moja baada ya nyingine hapo unageuka.
Na labda nikuambie kitu kimoja Anuari. Sisi tumemwozesha binti yetu. Ametoka kwenye ndoa moja ameenda kwenye ndoa nyingine. Na hapa alipofika kwa sasa hivi ni ndoa yake ambayo atadumu nayo. Tushamsema sana, nimeshamkanya mwanangu na amekuwa na uelewa, ametulia sasa hivi kwenye ndoa yake, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia atadumu kwenye ndoa yake. Sasa sijui wewe mwenzangu mwenye dada ambaye anaishi na kimada mpaka sasa,
Bwana, hakuna ambacho kinajificha katika dunia hii sasa hivi. Sisi tunajua kabisa kwamba hiyo ndoa iliyofanyika ni ndoa ya mchongo. Hakuna ukweli ndani yake.
Hivi kwani Anuari unatutafuta nini? Mbona unatuchokoa chokoa sana, unatufuatilia sana kwenye familia yetu? Na hizi habari umezipata wapi?
Hamna ndugu yangu. Mimi sikuchimbi. Ila kwa kawaida moja tu, huwa naonekana mpole sana na ni mtaratibu. Kwa hiyo huwa naonekana sina maana katika jamii. Lakini huwa natumia akili na maarifa nilikuwa nayo ili kungamua mambo ambayo yanaendelea katika nchi, katika tabia za nchi, mambo yanaendelea mtaani na katika mambo yenyewe katika maisha yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu, mimi huwa sidanganyiki. Acha mimi niwahi bwana.
Twende. Unasimama. Twende. Rudisha kule. Peleka huko. Hey, twende twende. Haraka. Haraka. Twende. Bana wewe mtoka bwana. Unasemaje? Mbaya sana. Itakuwa. Mpaka useme ukweli. Yaani nyosha mikono juu. Twende, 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 twende. Unasema usemi?
Hapana, mimi nasema.
Unasema nini?
Mimi simu kanipa MC.
Huyo MC ndio nani?
Kabla moja mimi kaja kanipa tu simu nije kuuza.
Wewe unatania? Anaishi wapi?
Anaishi mitaa hapo nyuma hadi kwake napajua, hata sasa utakupeleka mimi nakupeleka hapa.
Itakuwa. Kwa nini unakubali kushiriki kubeba vitu vya wizi?
Amesajua kama kaiba sasa.
Sema sasa hivi nimetambua kuna serikali. Sema.
Nimetambua kama kuna serikali. Yes.
Itakuwa.
Yaani kwa hilo Sheikh Musa umekosea sana. Tena sana. Yaani ingelikuwa mimi nipo pasipo kusafiri ningekwenda kudai mahari yetu. Kwa sababu mwanamke hujawahi kutana naye hata tendo la ndoa. Alafu yeye ndo amedai talaka. Na wewe umemwacha pasipo kuangalia sala zako. Ehe. Imekuwa kwaje kuhusu mali yako? Wamekurudishia?
Hapana Shehe Mabuti, sijadai hiyo mahari kwa sababu naijua fika familia ile na naijua jinsi ilivyo. Kwa hivyo sijataka kudai mahari kwa sababu mimi ni mtu wa dini na naifuata vyema dini yetu inavyotaka. Si vyema nimetoa talaka mwenyewe halafu nije nidai tena na mahari, inakuwa haipendezi.
Hata kama umeshika dini Sheikh Musa, lakini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Si maneno mazuri ambayo unamtamkia huyu kijana. Inatakiwa kwamba wewe kusimamia nafasi yako vyema ya ushenga na kumuelimisha kijana ili afate mwongozo mzuri kwako. Lakini haya sio maneno ya kumtamkia, utamfanya atuchukie sisi.
Sasa baba, mimi nimekusikiza sana. Tena nimekusikiza vizuri kabisa. Mimi hapa nilipo sione mshenga kawaida. Ni mshenga ambaye nimechachuka. Yaani kama unavyoona ndimu na pilipili. Nikiamua kula mshahara wangu naliamsha kweli. Sawa eh? Sasa bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu unaonekana ni mchezo ambao umeupanga nyinyi na familia yenu.
Maana afande, mimi nilienda kazini. Navorudi nikapata taarifa bwana, mdogo wako amekamatwa.
Ndio. Anaitwa nani?
Mdogo wangu bwana almaarufu ni Zungu. Hilo ndo jina linalofahamika. Ila jina linginewe anatumia Ali, ndo jina la kihalali alozaliwa nalo hilo.
Ni kweli huyo kijana yupo hapo.
Yupo
Yupo hapo, ya yupo hapo ndani. Alikamatwa kwa kesi ya wizi wa simu na alikamatwa na kidhibiti akiwa nacho. Kwa hiyo yuko hapo ndani.
Sasa afande, kama umemkamata basi naomba tufanye chochote hapa kinachowezekana ili mradi tu tumtoe ndugu yangu, nimtoe. Nikupe chochote kile ili mradi nimtoe.
Yaani mbona ushaanza kunitia wasiwasi? Ina maana wewe unashirikiana nao kijana kufanya vitendo vya uhalifu?
Hapana afande.
Unawezaje kutanguliza chochote kitu wakati unajua umekuja hapa ni kituoni? Ina maana sisi hapa tunafanya biashara?
Unajua mtaani huko Uswahilini tushazoea kumezeshana mezeshana kwenye vibanda vya kahawa. Bwana, ukikamatwa kuingia bure, kutoka na hela kituoni. Kwa hiyo ndo maana mimi najikuta natamka tu maneno hayo hapana.
Ushanifahamu? Mnamtumia mtoto wenu ili mradi nyinyi mpige pesa, ndivyo?
Hapana, hatuwezi kufanya hivyo.
Na tuna akili timamu na tunaijua dini. Hili nilikuwa ni kosa la yule binti, lakini sio sisi wazazi. Ni binti ndio akamkosea mwenzie, na bahati nzuri ametumia hekima nzuri na yeye kuweza kumpa fundisho ama kumkanya kwa kupitia njia ya talaka kama ipasavyo. Kwa hiyo ni nafasi yake binti kuweza kujirekebisha, na haikuwa ni riziki yake, amepata tena mtu mwingine ambaye amemstiri. Kwa hiyo inawezekana kwamba kwa kupitia makosa ya kwa Musa, basi na yeye aweza kujirekebisha kwa kule alipo, akawa ni mke mwema kwa kule. Sheikh Musa, nadhani haya maneno aliongea huyu usiyafuatilize sana. Binadamu hatuwezi kufanana, kila mmoja ana fikra zake, na nadhani limetokea lile na tukaliweka sawa, basi kama tulivyolifanya liache liende vile vile. Mwenyezi Mungu akupe moyo wa ustahimilivu.
Labda nikwambie tu kitu mjomba, usiwe na shaka yoyote juu ya jambo hili. Nimekutana na mshenga wangu hapa, ana munkari sana juu ya jambo lililotokea, kwa sababu hakujua chochote hapo awali. Nilimtaarifu tu kwenye simu, lakini masuala ya talaka sikuwa nimemtaarifu. Kwa hiyo nilipokutana naye hapa nimemtaarifu juu ya hilo, na ndio maana unaona yuko katika hali ya munkari. Lakini kuhusu jambo letu tuliloongea mimi na wewe pamoja na mjomba mkubwa, hakuna chochote kitachobadilika.
Sasa nisikilize kwa makini. Hizo ni kauli za mtaani, lakini haki ya mtuhumiwa ni dhamana, ni bure. Yaani dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Inatakiwa pewe dhamana iwapo tu taratibu zitakuwa zimekamilika na upelelezi umekamilika, inatakiwa apewe dhamana, na dhamana ni bure. Na kituoni hakuna habari ya kutoa hela. Ile nimesema mtaani. Lakini mimi nikwambie kitu kingine, na ili iwe funzo kwa wafundisha na vijana wenzio, kwamba polisi sio sehemu ya kuja kutoa hela, wala sio kuja kumdhamini ndugu yako ili lazima utoe hela. Hizo biashara hazipo. Kwa mimi nikwambie ndugu yako, tulikuwa tunamalizia masuala ya kiupelelezi, lakini ametaja mhusika na amesema atatuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo nikwambie dhamana iko wazi. Cha msingi nenda tu kachukue barua uje umdhamini, na hatimaye taratibu zingine zitaendelea. Basi wapo faili litakamilika, tutahakikisha tunawafikisha mahakamani ili hatua za kisheria zingine ziendelee.
Bwana afande, mimi kwanza nashukuru, na kama maafande wote wangekuwa kama afande wewe, hata uswahilini maneno maneno maajabu angekuwa.
Sio mimi, yani askari ni wazalendo na ni waadilifu. Hizo ni kauli za mtaani. Hapa hakuna rushwa. Hatuchukui hata mia. Yaani dhamana ni bure. Na unaona bango lile pale limeandikwa dhamana ni bure, usitoe pia kiasi chochote cha pesa. Na iwapo mtu atakuomba pesa, namba ile pale piga.
Kila kitu kiko vile vile kama tulivyopanga mjomba.
Sheikh Musa, kuwa na roho ya kijasiri, kuwa na roho kama yangu, eh? Unamwongeleaje maneno ya kilaini kama hayo? Mtu kama huyu ashakutapeli, umemtutusia kitanda, umemtutusia kabati, vyote umewachia wao, alafu bado mjomba wake unamwongelea maneno ya kilaini tu kama yani unachukulia simple. Sheikh Musa.
Shehe Mabuti, mimi na hii familia tushamalizana, tushaongea kila kitu, tushafuata taratibu zote jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo mambo mengi zaidi tutakaa chini tutayazungumza. Kwa hiyo mjomba, mi naomba uwe na amani kabisa, kuwa na amani kabisa juu ya hili.
Naam. Basi sawa kijana, acha mimi nifike nyumbani.
Sawa.
Wewe nenda tu. Nenda.
Shehe Mabuti, yani usiwe na wasiwasi wote. Tutakaa chini, tutazungumza na tutayajenga mambo haya. Mimi na hii familia kiukweli hatujatofautiana chochote. Yani nimeshakaa chini, nimeshazungumza nao, tumeyajenga. Nadhani nikipata wakati nitakutembelea nyumbani. Kwa hiyo tutazungumza na tutajua tuanzie wapi na tumalizie wapi juu ya hili. Nahitaji kuoa Shehe Mabuti.
Sawa, ila nakusihi sana kuwa na roho ya kutu, kuwa na roho kama yangu, ila nakuahidi kitu kimoja, hiyo pesa itarudi.
Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Amesema Rahmani kwenye Qur'ani,